Ikhwata al-Islami wal-iman, haula humul mutahabun alhaqiqiyun. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia hawa ndio wapendanao wa kweli. Leo nataka tugusie walau kwa mukhtasar tena wa hali ya juu, wapendanao wa kweli ni wepi? Na khutba hii bila ya shaka imetokana na ada iliyo mbaya, mazoea yaliyo mabaya, kuiga kwingi kwa Waislamu wale wasiokuwa Waislamu. Kwa masikitiko makubwa kabisa na huzuni wa hali ya juu, zama hizi wengi katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumejiwekea sikukuu nyingine tuliyoizua sisi wenyewe, tukaizusha sisi wenyewe kwa kuwaiga Mayahudi na Manasara. Tarehe 14 mwezi kama huu wa pili kuna sikukuu ya wale wasiokuwa Waislamu, sikukuu ya kipuuzi, sikukuu ya wazinifu, sikukuu ya wale wachafu. Lakini cha kushangaza, umma wa Kiislamu tumeiga siku hiyo, nasi tunasema ni sikukuu, ambapo tunaona tarehe 14 mwezi wa pili unapofika kila mwaka, wengi katika Waislamu bila ya haya wala ya aibu, tukivaa mavazi mekundu, kila kitu chekundu, maua mekundu, kisa na mkasa, hii ni siku ya wapendanao. Nani kasema maneno haya? Wapi kwenye Qur'ani pametajwa ya kuwa kuna siku huitwa siku ya wapendanao? Wapi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pameandikwa ya kuwa tarehe 14 Februari ni sikukuu ya wapendanao? Wapi Muislamu umetoa hili? Kama si kuiga taklidun a'ma, kuiga kipofu na uigaji wa kipofu. Ndivyo tulivyo baadhi ya Waislamu wa sasa, ni vipofu, tunaiga kila kitu na kila tunacholetewa na wasiokuwa Waislamu sisi tunakibeba kama kilivyo. Valentine Day, nini maana yake? Nini asili yake? Mimi si mtaalam sana wa mambo hayo, lakini nimefanya research kupitia wanawachuoni wa Kiislamu. Nitasema kwa mukhtasari wa hali ya juu, hii siku ni siku gani na historia yake kwa ufupi. Lakini ninachowaomba baada ya swala, msiondoke, tupo mmoja, tuko na mmoja ya wahadhiri wetu wa Kiislamu nchini Tanzania, mdogo wangu Sheikh Shafi Shomari yupo hapa na amekuja leo baada ya swala akuelezee Valentine Day maana yake nini, asili yake ni nini, ili we Muislamu unayekurupuka ukaiga uigaji wa kipofu, angalau jifunze basi kupitia kwa mashehe zako. Kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu, na Sheikh Shafi ataeleza kwa mujibu wa Biblia na historia pia. Hii Valentine ni jina la askofu ambaye alikuwa akiitwa Mtakatifu Valentine, askofu katika dhehebu la Waroma Muitalia.
Ambaye askofu huyu alikuwa akihesabiwa ya kuwa ni mchungaji wa maswala ya mapenzi duniani, ni mtu aliyehifadhi masala ya mapenzi, ni mtu aliyewapa haki zao wapendanao duniani katika karne ya 3 AD miladia. Na maana ya Valentine ni jina lake, lakini maana ya jina lake wamesema wanawachuoni wa Kiislamu ina maana ya mtu mwenye nguvu au mtu mwenye siha njema. Ndio maana ya Valentine, ni jina la mtu, lakini maana ya jina hilo ni mtu mwenye nguvu au mtu mwenye siha njema. Mfalme wa Waroma karne ya 3 AD alipoingia vita na maadui zake, akaona wanaume wengi hawako tayari kushiriki katika vita hivyo vya kutetea nchi yao ya Roma. Akachunguza, kwa nini hawataki kuniitikia mimi kiongozi wao? Kwa nini hawataki kupambana kwa ajili ya taifa lao? Amegundua wanaume wote waliooa hawako tayari kupigana vita kwa sababu ya kuhofia familia zao na watoto wao. Hapo ndipo alipogundua ya kuwa hawa wanandoa wanamwekea usiku. Ndoa ni tatizo katika zama zake. Akapiga marufuku, kuanzia leo hakuna ndoa, hakuna ruhusa mwanaume kuoa au mwanamke kuolewa. Wanaume wakaanza kupata tabu, wanahitaji wengi wao, kwa sababu walikuwa wanajiona ni wacha Mungu upande wa dini yao, wanahitaji kuoa. Ndipo mchungaji na askofu Valentine akaamua kuwaozesha kwa siri katika kanisa lake. Zoezi hilo aliliendesha kwa muda, ndugu zangu, mpaka pale mfalme wa Waroma alipogundua ya kuwa askofu mchungaji Valentine anaozesha wanaume kwa siri, anakwenda kinyume na maagizo yake. Ndipo akatoa agizo akamatwe haraka Mr. Valentine awekwe jela, na akatoa hukumu baada ya muda akatwe kichwa. Bwana mkubwa Valentine alipokuwa gerezani, mkuu wa gereza ana binti yake mrembo sana lakini kipofu. Akamwambia, ninakuomba wewe ni mtukufu mtakatifu, muombee binti yangu apone macho yake. Ndipo Allah akatia taufiki yake na baraka zake, alipomwombea mrembo yule akapona na macho yake yakarudi kama kawaida. Sasa mtukufu huyu anamwita, huyu wanayemwita mtukufu Valentine, mtakatifu Valentine, huyu wanayemwita askofu Valentine au mchungaji Valentine, akaanza kupendana na binti wa mkuu wa magereza. Mapenzi moto moto. Siku yake ikafika sasa, amri ikatolewa achinjwe. Kabla ya kuchinjwa akaomba ombi, akaandika barua kwa mpenzi wake, mtoto wa mkuu wa gereza. Alipomwandikia barua ya kumwaga, ya kimapenzi, ya kimahaba, mwisho akasema kutoka kwa mpenzi wako. Hakutaja jina lake, kutoka kwa mpenzi wako, na ndiye aliyeanza kupandikiza fikra ya mapenzi kwa vijana, au aliyeendeleza fikra hiyo kwa mara nyingine tena. Tarehe 14 mwezi wa pili Mnamo mwaka 269, wengine wakasema mwaka 270 AD, ndipo Bwana Valentine akakatwa kichwa. Baada ya muda mfalme wa Roma akasikitika, akajutia kwa kitendo alichokifanya, ndipo akaweka kuwa ile ni siku ya Valentine, yani yule askofu aliyeuawa. Muislamu wa sasa na yeye anasherehekea siku ya askofu. Amechakachuliwa akaingia mazima mazima. Tena kwa kushangaza, baadhi ya wanandoa wa Kiislamu eti wana renew ndoa zao tarehe 14 mwezi wa Februari. Mke anapeleka kwa mume maua ya moto moto mekundu, mavazi mekundu, lipstick nyekundu. Leo ni siku ya wapendanao mume wangu. Wapendanao wa baba yako gani? Ina maana nyinyi wanandoa wa Kiislamu hampendani siku zote mpaka tarehe 14 mwezi wa pili. Hampeani zawadi siku zote mpaka tarehe 14 mwezi wa pili. Ni aibu kubwa sana kwa umma wa Kiislamu kuiga vitu ambavyo si vya kwao. Cha kushangaza, mzungu hata siku moja haigi cha Waislamu, lakini baadhi yetu ni limbukeni, tunaiga ya wenzetu. Na wewe mwanaume unaiswali sala tano, mkeo anakuandalia zawadi nyekundu tarehe 14 na unapokea. Ipokee alafu ikanyage chini ya miguu yako, mwambie hii haituhusu sisi. Ah, shekhe, namvunja moyo kama kupiga chini ua lile na mavazi mekundu ya damu damu, kukataa lile ndo kumvunja moyo mke, basi mvunje moyo mpaka kifua, kwa sababu unachofanya unapinga ada na taklid na mila na desturi isiyokuwa ya Kiislamu. Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3456 na akaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2669, amekwisha tufahamisha siku nyingi tangia mwaka 1000 miaka 1444 zilizopita ya kuwa wako watu katika umma wangu wataiga sana Mayahudi na Manasara. Wako watu katika umma wangu wataiga Mayahudi na Manasara kwa wingi. Angalieni leo Bwana Mtume anachokisema, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Bwana Mtume anasema latattabi'unna sanana man qablakum. Katika riwaya nyingine latattabi'unna sunana man kana qablakum. Tena Mtume anasisitiza na kukokoteza ya kuwa hamtoacha kufata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu, shibran bi shibrin, shibri moja hadi nyingine, step by step, hatua baada ya hatua. Kwanza mtaanza mdogo mdogo, shibri moja shibri moja, kisha mtaongeza kasi wa dhira'an bi dhira'in, mtawaiga kwa dhiraa hadi dhiraa, mtawafuata kwa ukubwa wa shibri moja, hatua baada ya hatua mtakuwa mnawafuata na kufuata mila zao na desturi zao, dhiraa moja hadi dhiraa nyingine. Ndipo Bwana Mtume kasema hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu, hata wakiingia ndani ya shimo la ngurukenge mtawafuata tu. Na kwa nini Mtume ampigie mfano ngurukenge? Ni mnyama mchafu kuliko wanyama wote. Anapokaa, anapolala ndipo anapojisaidia. Haoni tabu kufanya mto wake kuwa kinyesi chake. Bwana Mtume anasema mtawafuata na kuwaiga Mayahudi na Manasara, shibri moja hadi nyingine, dhiraa moja hadi nyingine, Mtawafuata popote watakapoingia, mtachukua chochote watakachokuleteeni, hata wakiingia ndani ya tundu au shimo la nguru kenge, nyinyi mtawafuata tu. Masahaba wakastuka, wakasema, man hum alyahudu wan-nasara ya Rasulullah? Ni nani hawa watakaokuwa na pawa kiasi hicho, kiasi ambacho tutaacha sunna zako, mwenendo wako, tutafata sunna zao na mwenendo wao? Ni nani hao ambao hata wakiingia ndani ya shimo la mnyama tutawafuata? Ni nani hao ambao hatutoacha baya lao hata moja isipokuwa tutajipamba nalo? Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Manasara. Masahaba wanauliza, Bwana Mtume akasema faman, faman. Nini ya maana ya faman? Ni istifhamun inkari. Ni nani sasa kama si wao? Ukiacha hilo leo, angalia Waislamu, masala ya kuvalishana pete ya ndoa ya uchumba. Hakuna pahala popote katika Qur'ani na Sunna pameandikwa ukimchumbia mchumba wako mvalishe pete. Leo umma wa Kiislamu makabila yote pana kitu panaitwa pete ya uchumba na kuna pete ya ndoa. Ni mila katika mila za Kiyahudi na Kinasara, siyo mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulivyoendelea leo mpaka tunaelekea kufanya sasa mpaka shirki, mwanamke anavalishwa pete kwa kupiga magoti. Pumbavu, dume zima, piga goti, unampa pete. Muislamu unaswali sala tano, eti unampenda Mtume Muhammad, eti unamfuata Mtume Muhammad, unapiga goti mguu wa kushoto reverse unairudisha, na goti moja unainama, unampa mwenzio pete. Sunna ya nani? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Muhammad. Sunna ya Mayahudi na Manasara. Piga goti mbele ya mwanamke kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mola wako hujawahi kumnyenyekea hivyo. Baba yako na mama yako hujawahi kuwainamia hivyo. Unamuinamia demu shekhe kwa sababu unamtaka. Shekhe, unaongea maneno mabaya juu ya mimba. Leta ushahidi kama ni mabaya ndani ya Qur'an na Sunna. Qur'an imetaja pombe, imetaja nguruwe. Qur'an imetaja mpaka makafiri walivyomkufuru Allah. Firauni kasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkuu. Qur'an imenukuu. Kwa hivyo vitu vingine msome tu, msiishie kuhukumu watu. Haifai kwenye mimba kutamka maneno haya. Ushahidi wako uko wapi? Toa ushahidi kama haifai. Siongee tu, dini dalili bwana. Dini ni qala Allahu wa qala Rasulullah. Waislamu, sikiliza sasa, ikiwa utajikomba komba kwa Mayahudi na Manasara na kazi yako kupenda tamaduni zao, desturi zao, sikiliza Allah anavyokwambia ndani ya Suratul Maida aya nambari 51. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi. Ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ndio vipenzi. Waman yatawallahum minkum, na atakayewafanya vipenzi miongoni mwenu, atakayewapenda akawaiga akaona utamaduni wao ni mzuri, fa innahu minhum, huyo yuko pamoja na wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika ya Allah haongozi wale waliodhulumu nafsi zao. Chukua aya hii, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yule atakayewafanya vipenzi miongoni mwenu, wepi? Wasiokuwa Waislamu, ukapenda tamaduni zao, Desturi zao, mila zao, mpaka ukawaiga. Allah anasema fa innahu minhum, na wewe uko pamoja nao. Kama hili halikutoshi, njoo sasa katika sahihu ya Imam Abi Dawud, hadithi nambari 4031, hadithi iliyo maarufu kabisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani huyo atahisabiwa yeye ni miongoni mwao. Hadithi hii iende kwa Waislamu wanaosherekea siku ya Valentine, siku ya wapendanao, dume zima, mume mzima, mke mzima, eti wanarenew mahaba na mapenzi yao tarehe 14 Februari, wanavalishana mavazi mekundu na kupeana zawadi nyekundu nyekundu. Bwana Mtume anakuambieni, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani akawaiga watu fulani, huyo yeye ni miongoni mwao. Unaacha sunna za Mtume Muhammad, unaacha mafundisho ya Mtume Muhammad, eti kuna mafundisho mengine unayapenda tofauti na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6169, Bwana Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na yule aliyempenda. Wazee wa Valentine Day mtafufuliwa na Askofu Valentine siku ya Kiyama. Hayo kayasema Mtume Muhammad, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na yule aliyempenda. Mmempenda Valentine mkaamua kumwiga, nanyi mkakubali ana sikukuu yake tarehe 14 mwezi wa pili, kila mwaka mnasherekea bila ya haya wala aibu. Muislamu mzima eti ndio siku ya wapendanao. Bwana Mtume anakuambia kwa kuwa umempenda mzee Valentine utafufuliwa naye siku ya Kiyama. Kazi kwako sasa. Nataka nihitimishe khutba yangu niulize swali. Wepi sasa wapendanao wa kweli? Khutba yangu ilikuwa inasema hawa ndio wapendanao wa kweli. Hawa tunaoambiwa ni wapendanao wanajipanga kupatiana zawadi mbalimbali wiki ijayo. Wengi wao ni wazinifu, kwa sababu hakuna mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume katika Uislamu isipokuwa mahusiano ya ndoa. Hili kama ulikuwa hulijui ulijue leo. Leo dunia imeharibika mpaka bila ya aibu wala haya. Anahojiwa binti wa Kiislamu katika social media au kijana wa Kiislamu, umo ndani ya mahusiano, maana yake umo ndani ya dhambi ya zinaa. Ni haramu kuwa na mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Eti leo wewe upo kwenye mahusiano? Ndio, nipo kwenye mahusiano, lakini mimi huwa simtaji baby wangu hadharani. Hakika wewe ni maskini wa Mungu, tunakuhurumia kabisa. Yaani unatangaza wazi, unafanya dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Shirki nambari 1, kuua nambari 2, na zinaa ni nambari 3. Na ukimsikia mtu anaulizwa una mahusiano, upo ndani ya mahusiano, una mwenzio, akakubali, ujue huyo ni mzinifu. Maana hayo anayoulizwa hajaulizwa kuhusu mume au mke, anaulizwa kuhusu girlfriend na boyfriend.
Sasa kwa mujibu wa Qur'an, wepi wapendanao wa kweli? Na mimi nitakupeni aya moja tu inayothibitisha wapendanao wa kweli ni hawa, na wale wazee wa tarehe 14 Februari ni feki, ni wazinifu, ni wahuni, hata mkikasirika. Aya gani na aya nambari ipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wepi sasa wapendanao wa kweli? Qur'ani tukufu, je, inafahamu? Je, inatambua? Je, imezungumzia kweli juu ya wapendanao wa kweli, wapendanao wa haki, wapendanao wa halali kabisa? Naam, ni Suratu Rum aya nambari 21. Tena wapendanao OG kabisa, original kabisa, wale wa tarehe 14 Februari wale ni feki. Allah anathibitisha wapendanao hawa ni yeye ndiye aliyepandikiza mapenzi baina yao. Ama wazee wa Valentine Day, wazee wa siku ya wapendanao tarehe 14 Februari, Ibilisi ndio aliyopandikiza mapenzi hayo feki baina yao ili kuendeleza dhambi ya zinaa mbele ya Allah jalla fi'ula. Allah anasema wa min ayatihi, na katika alama zake Allah, ishara zake Allah zinazojulisha juu ya uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, enyi ili nyinyi wanaume mpate utulivu kupitia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia baina yenu nani na nani? Mke na mume, ndio wapenda nao wa kweli. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu nani na nani? Girlfriend na boyfriend? La wallah. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia baina yenu mapenzi ya dhati kabisa, mahaba moto moto kabisa, na huruma ya hali ya juu. Nani na nani? Baina ya mke na mume. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya ni alama mbalimbali na ishara mbalimbali kwa wale ambao wako tayari kutafakari. Wapendanao wa kweli ni mke na mume. Na mimi siku zote ninapiga vita kumwita mwana wazinifu wawili kuitana wapenzi. Narudia, siku zote ninapiga vita wazinifu kuitana wapenzi. Wapenzi wa kweli, wapenzi wa dhati ni mke na mume, kwa sababu mapenzi hayo Allah ndio aliyepandikiza baina yao. Na haifai Muislamu kasema yule binti ni mpenzi wake fulani na yule mwanaume ni mpenzi wake fulani, bali semeni yule mzinifu wa mtu fulani. Mnafunika funika mpaka zinaa, sasa mnaipamba na kuipambia majina mazuri, mapenzi, mpenzi wake. Wapo ndani ya mapenzi, waliomo ndani ya mapenzi ni mke na mume, na mpenzi wako ni mke wako. Yule mzinifu ni hawara na ni mzinifu. Acheni kuita wanawake wa nje kwamba ni wapenzi. Mpenzi ni mke wako baba. Nini maana ya mpenzi? Yule unayempenda. Ina maana humpendi mke wako, humpendi mume wako, unapenda wanaume wa nje na wanawake wa nje. Nahitimisha khutba yangu na hadithi katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 3662, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2384. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja ameulizwa, ayu nnasi ahabbu ilaik, ni mtu gani katika watu unampenda kuliko wote?
Yupi unayempenda nambari moja duniani kuliko wote? Bila ya kupepesa kamtaja mpenzi wake wa dhati, akasema Aisha, mke wangu Aisha. Wakamwambia wa minar rijal, katika wanaume masahaba zako wa kiume ndo tunaowakusudia, yupi unayempenda? Akasema abuha, baba yake na Aisha, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Semeni radhiyallahu anhu. Wewe leo ukiulizwa nani mpenzi wako, unapepesa, mwambie mke wangu Sheikh, habibti wangu Sheikh, barafu wa moyo wangu Sheikh. Watakwambia umeshikwa, umepewa limbwata. Mwambie asiponishika yeye anataka nishikwe na demu wa mitaani. Unaona aibu kusema unampenda mkeo. Bwana Mtume anaulizwa nani unayempenda nambari moja duniani? Akasema mke wangu Aisha. Na hawa ndio wapenda nao wa kweli, mke na mume. Wengine wote feki. Mkikasirika hivi ndivyo ilivyo, na hata msipokasirika hivi ndivyo ilivyo. Al-Allama Ibn Uthaymin anaulizwa katika kitabu chake cha Fatawa juzuu ya 16 kurasa 199, unasemaje juu ya Valentine Day? Akasema hii sikukuu ni haramu Islam kushiriki. Akasema kwa sababu zifuatazo: sikukuu hii haina asili katika Uislamu. Allah hakuitaja wala mtume wake hakuitaja, na wala sio sikukuu ya wanandoa, ni sikukuu ya mahawara na wazinifu. Akasema sababu ya pili, sikukuu hii ni sikukuu inayochochea mapenzi ya haramu na uzinzi. Narudia, Valentine Day, sikukuu ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka husherekewa na wapuuzi. Mwana wa chuoni wa Kiislamu Al-Usuli Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullah anasema ya kuwa hii ni sikukuu inayochochea al-ishq wal-gharam, inachochea mapenzi, inachochea upuuzi na inachochea vijana wa Kiislamu kuwa wehu, wanapendana na mabinti hovyo kabisa, na hatimaye ni kwenda kwenye zinaa. Na hakuna mahusiano baina ya mvulana na msichana kabisa katika Uislamu isipokuwa kupitia ndoa tu. Tatu, akasema ni sikukuu inayowafanya watu washughulike na mambo ya kidunia na sio mambo ya kidini. Waislamu, turudi kwa Allah. Waislamu, ifike sehemu tuone aibu, tuone haya, tujisute wenyewe. Mnapeana zawadi eti kwa sababu ni Valentine Day, unasherekea siku ya kuuawa kwa Askofu Valentine. Sheikh Shafi atatuambia zaidi kwa sababu yeye ni mtaalam kuliko mimi katika sekta hii. Kwa kumalizia, natumia fursa hii, nimetumwa kwenu na umoja wa misikiti ya kata ya Ilala. Katika mwezi huu wa Rajab wameandaa kongamano kubwa kabisa litakalofanyika Jumapili kesho kutwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mashekhe mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania watakuwepo. Katika mlango wa kukumbushana kutakuwa na mada inayohusiana na historia ya sala katika Uislamu. Swala ililetwa lini? Ikaletwa ikiwa swala ngapi? Historia ya swala. Kutakuwepo na mada zinazohusu utukufu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni katika kongamano hilo. Chakula kitakuwepo, vinywaji vitakuwepo, kwa sababu shekhe mwenyekiti wa umoja wa maimamu hao anatuambia siwezi kuwaweka watu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni bila ya kuwapa chochote kitu. Badala ya kupata dhambi ukakaa kijiweni ukabwabwaja ukasengenya watu, njoo usikilize mada mbalimbali Kupitia mashekhe mbalimbali Jumapili ya kesho kutwa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina yassir lana umurana yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.